Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi rabbi wa salamu wa barakatuh alayhim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alayna mahum wa ala jamii almuslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukirudi tena tukiwa katika siku ya Ijumaa, siku ambayo tunakumbushana mengi katika mambo ambayo yametuingia katika maisha yetu ya nyumbani na matatizo yetu ambayo tunakuwa tunaishi nayo. Ndugu zangu, wiki iliyopita hatukupata kuzungumza kutokana na matatizo mawili matatu, ikiwemo tatizo la mtandao tuliokuwa tunalo hapa kwetu, na hii ilisababisha kuona kwamba ujumbe huu wa Ijumaa unakuwa kidogo ni mrefu, unahitaji iwe internet iko sawa katika kuitizama. Ndugu zangu, ikiwa leo ni Ijumaa tena, tunakumbushana jambo la kwanza katika kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia bila kusahau kusoma Suratul Kahfi. Pamoja na hayo pia kuomba dua kwa wingi mara kwa mara, ili huenda likawa ni sababu ya kupata wakati ambao utakuwa ni ijaba katika siku yetu ya Ijumaa. Ndugu zangu, baada ya hayo napenda leo kuzungumza japo kwa uchache katika jambo ambalo ni jambo linalotaka elimu kubwa sana, na ningeliwaomba sana mashehe jambo hili kulizungumza kwa undani sana, kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo mimi binafsi yangu nimelishuhudia kwamba likiwa ni jambo lina matatizo mengi sana, na yote haya ni kwa sababu ya ima watu kutokufahamu, ima watu kuona na haya, ima watu kujua lakini na kudharau bila kufahamu athari za vitu hivi. Ndugu zangu katika imani, jambo lenyewe ni jambo la mirathi. Jambo la mirathi ni jambo moja gumu mno. Wanadamu sote kwa umoja wetu tutakufa. Hakuna hata mtu mmoja ambaye yeye atakuwa ataishi katika hii dunia mpaka siku ya Kiyama. Na ndugu zangu, suala la mirathi ni suala ambalo haliwezi kuendeshwa kwa fikra za binadamu, haliwezi kuendeshwa kwa hawa zetu, haliwezi kuendeshwa kwa vile tunavyofikiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili amelitolea kauli yeye mwenyewe. Ukienda kwenye Surati Nisa utaona kiasi gani ambavyo Mwenyezi Mungu amelizungumza jambo hili. Na Mwenyezi Mungu wakati akilizungumza jambo hili ameeleza kabisa kwamba huu ni usia. Yeye Mwenyezi Mungu anatuhusia sisi wanadamu jinsi gani ya kuendesha mirathi. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi yake maarufu kwamba tusome elimu ya mirathi, kwani hii ndiyo elimu ya kwanza ambayo itapotea. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia tusome elimu ya mirathi, kwani kwa kuijua elimu hii tutakuwa tumefahamu nusu ya elimu. Kwa hiyo ni elimu moja muhimu sana ambayo watu wanatakiwa waijue, na ni elimu ambayo itampata kila mmoja katika sisi katika njia zozote. Ndugu zangu, mtu yoyote ambaye anakufa anakuwa ana mgawanyiko wa haki mbili za kisheria. Haki ya kwanza ni ile haki ya kuzikwa, ambayo hii ina tabaka zake, kwamba ile ni haki yake mtu afanyiwe, aoshwe, akafiniwe, aswaliwe, azikwe. Hii ikimalizika, kuna haki ya pili ambayo ni haki ya kurithiwa. Hii ina ufafanuzi mrefu sana ambao yanataka watu wenye elimu maalum katika jambo hili. Yataka ufafanuzi ambao unataka nafasi ndefu sana. Ni elimu moja ambayo ni elimu ngumu sana. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaitabiri kwamba hii ni elimu ya kwanza itakayopotea. Lakini ndugu zangu, kwa ufupi ambao mimi nataka nizungumze katika jambo hili na kwa kuanzia mazungumzo haya leo, napenda tu kuwafahamisha kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa amekufa na hali ya kuwa anacho cha kurithiwa, Mtu yoyote ambaye atakuwa amekufa na anacho cha kurithiwa, ziko haki tatu ambazo lazima zitekelezwe kwake. Jambo la kwanza, mtu huyu anatakiwa afanyiwe mazishi yake kwa mujibu wa kile chake alichonacho. Haikatazwi kwamba ndugu yake, rafiki yake, whatever yake akaamua yeye kubeba jukumu lile, lakini isitoke kwamba mtu ana nafasi yake, ana mali yake, ana vitu vyake alivyoviacha, akawa amekufa, kisha watu wakapita wakamchangia, wakapita wakafanya hivi. Haki ya kwanza ya mali ya mtu ambaye amekufa ni kumzika. Mtu atakiwa mali yake mwenyewe imzike. Lakini ikishamzika huyu mtu, haki ya pili ya mali yake ni kumlipia madeni, ni kumlipia madeni. Na madeni yamegawanyika mara mbili. Kuna madeni ya wanadamu, lakini kuna madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yote haya yanatakiwa yalipwe kutokana na mali yake. Madeni ya kibinadamu karibuni wote tunayafahamu kwamba haya ni madeni ya kibinadamu. Mtu alikopa akawa hakulipa mpaka akafa. Lakini madeni ya kimwenyezi Mungu ni madeni ya ibadati ambazo hukumu ya kisheria mtu anatoa fidia. Kwa mfano, maiti amekufa, Ramadhani iliyopita hakufunga kutokana na kwamba labda yeye alikuwa anaumwa, alikuwa hivi. Kwa hiyo mtu huyu kama hajalipa kibaba, hili ni lazima itoke kwenye mali yake kabla ya warithi kurithi. Huyu mtu alipiwe kutokana na chake alichonacho, lilipwe lile deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine mtu huyu aliacha kutoa zaka na watu wanalijua hilo kwamba bwana huyo katika kipindi kile alikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo hakupata kutoa zaka. Kwa hiyo kwanza linalipwa lile deni lake. Kwa hiyo mifano ya vitu hivyo, viko vitu vingi ambavyo mwanadamu anaweza kufanyiwa kutokana na pesa zake. Kwa hiyo mambo haya yote ni lazima yafanywe kabla ya watu kukimbilia kurithiana. Wengi katika sisi, mtu anapokufa tuna tabia mbili ambazo zote ni mbaya. Tabia ya kwanza ni kuangalia nafsi zetu kwamba kaacha nini tugawe nini, bila kujua tu kwamba na yeye kaacha madeni gani ambayo pia tunatakiwa tuyarithi. Lakini tabia ya pili na ambayo ni mbaya zaidi ni ya kuoneana haya, ni ya kuona haya kwamba mtu nikiuliza jambo hili nitaonekana kwamba mimi nina tamaa, huyu mtu amekufa bwana, ndio mimi nauliza mirathi. Hii ni haki ya kisheria ambayo isipotekelezwa zipo athari ambazo zinatokeza mbele. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia sehemu hii ya kwanza ambayo ni ya leo, napenda kumalizia kwanza, tumezungumzia haki ya kwanza ni ya kuzikwa, na haki ya pili ni ya kulipa madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala na madeni ya watu, lakini haki ya tatu ni ya kurithiwa. Mtu anapokufa lazima arithiwe. Kuweka mirathi ikawa haigawanywi, athari zake ni kwamba mirathi inazaa, na athari za mirathi kuzaa imeleta matatizo mengi sana katika ulimwengu wetu tulionao. Wengi katika watu wamepata matatizo katika familia zao kwa sababu ya mirathi kuzaa. Vipi mirathi inazaa? Tutakuja kuizungumza kwenye Ijumaa ijayo, Mwenyezi Mungu akitupoweka hai na uzima, na tutajaribu kulizungumza jambo hili kwa undani, tujue nini nguzo za mirathi, nini wajibu wa mirathi, nini shuruti za mirathi, nani anayerithiwa, nani anayerithi, nani kama hivi. Tutajaribu kueleza kwa kiasi kidogo, hata kama tutatafuta walimu ambao tutashirikiana nao katika kulieleza jambo hili kwa vizuri, kwa sababu hii ni elimu pana ambayo inataka mtu aizungumze kiuhakika. Lakini nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, ndugu zangu, ili tusije tukapata matatizo na Mwenyezi Mungu, ili tusije tukapata matatizo na familia zetu. Anapokufa mmoja wetu, katika jambo muhimu la kwanza, watu wakae chini baada ya kumzika maiti, wajue maiti ameacha nini, madeni yalipwe, au maiti ameacha mali, watu waone kitu hiki watakifanyaje. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku hii yetu leo ya tukufu, siku ya Ijumaa, atupe kila yenye kheri, atuepushe na kila shari, atupe amani katika maeneo yetu, katika miji yetu, katika nchi zetu, atuepushe na maradhi, atupe husnul khatima wakati wa mauti yetu, tusife isipokuwa ameturidhia.
Na atuepushe na moto wa Jahannam na atupe pepo iliyokuwa ya juu tukiwa pamoja na waja wema na mitume na maswahaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.